Mshangilie Yesu. Mshangilie Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ujumbe ambao Mungu ametupa leo ambao anataka utusaidie, unaweza ukaandika kama una sehemu ya kuandika, kwa sababu mimi ni mwalimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo nitafundisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ukaandika umuhimu wa kuwa na macho ya ndani au macho ya rohoni. Umuhimu wa kuwa na macho ya ndani au macho ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini Mungu ameita umuhimu? Kwa sababu jambo lolote usipoona umuhimu wake hauwezi kutilia nguvu. Jambo lolote lile, jambo lolote ambalo umeona umelifanyia kazi, kuna umuhimu wake ulitangulia.
Amen.
Pasipo kuona umuhimu usingefanyia hilo jambo kazi. Kwa hiyo Mungu ameita huu ujumbe umuhimu, ili utambue kwamba hili jambo ninatakiwa kuanza kufanyia hatua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunavyozungumzia macho ya rohoni na macho pia ya mwilini. Ulimwengu wa mwili ili uone unahitaji macho, na ulimwengu wa roho ili uone unahitaji macho. Na ulimwengu wa roho ndio unaoweza kutoa vitu vikaja kuonekana kwenye ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ulimwengu wa mwili ni ulimwengu unaopokea vitu kutoka kwenye ulimwengu wa roho. Sasa hivi vitu ambavyo unaviona kwenye ulimwengu wa mwili, kuna mtu alitangulia kuviona mwenye macho ya ndani, akavitoa akavileta huku nje, ndio tukaviona kwenye macho haya ya nje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ina maana kusingekuwa na mtu alikuwa na macho ya rohoni ya kuviona hivi tunavyoviona huku nje, visingeonekana kwa sababu kusingekuwa na mtu wa kutoa, kwa sababu hatuvioni. Kwa hiyo tunavyoviona vilikuwa sehemu ambayo ilikuwa haionekani. Akatokea mtu mwenye macho ya huko kusikoonekana, akaweza kuvitoa vikaja huku vikaonekana.
Amen.
Tunaenda sawa sawa?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunaposema umuhimu wa macho ya rohoni, kuna vitu vyako vingi sana ambavyo vimekaa kwenye upande ambao hauonekani kwa macho ya kawaida. Kwa hiyo ili uweze kuvitoa, kuvihamisha kule, kuvileta huku, unahitaji kuona. Tunaenda sawa sawa?
Amen.
Na kitu cha kwanza ambacho shetani alivyokuja ulimwenguni alikifanya kwenye bustani ya Edeni. Naomba nisome kitabu cha Mwanzo. Mwanzo sura ya 3 aya ya 7. Ndio tumeshaanza hivyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanzo sura ya 3 aya ya 7. Naomba nisomee.
Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 7 inasema, wakafumbuliwa macho wote wawili wakajijua kuwa wauchi, wakashona majani ya mtini wakajifanyia nguo.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inaanza inasema hivi, baada ya wale jamaa kutenda dhambi wakafunguliwa macho, kwani walikuwa hawana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngoja nikwambie, shetani alivyokuja ulimwenguni, ngoja nikupe huu mfano afu tukirudi kwenye huu mstari utanielewa vizuri. Kuna vitu vitatu huwa vinatokea kwenye maisha ya mtu. Kitu cha kwanza, atafunga macho. Tunaenda sawa? Kitu cha pili, atakuzuia macho yako wazi, ila utaona, ila hutaelewa unachokiona. Kitu cha tatu, ataweka giza. Macho unayo ni mazima, ila kuna giza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu cha kwanza, atakufunga macho. Ukiona hajakufunga macho, basi uwe na uhakika ameweka giza ili usione. Macho unayo ila uone. Kitu cha tatu, hataweka giza, hata kufunga macho. Utaona ila hutaelewa nini ulichoona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana kuna watu utakuta anaweza akasoma mstari kwenye Biblia na aelewi. Akaja mwingine akasoma huo huo akaelewa. Wametofautiana nini? Mstari wote wameuona, ila kuna kitu wamefichwa kuona. Kwa hiyo inahitaji macho yako yawe yanaenda ndani zaidi, ukaone kile ambacho wengine hawakioni. Wewe ndio unakuwa tofauti na wengine. Sasa kwenye kitabu cha Mwanzo, shetani alivyokuja kwenye bustani ya Edeni, kitu cha kwanza, wale jamaa waliumbwa wakiwa na macho ya rohoni 100%. Alafu macho ya mwilini kuna namna fulani Mungu aliwazuia kwa kiwango fulani wasione, kwa sababu yalikuwa hayajabeba kusudi la Mungu ndani yao. Shetani alichokifanya, akawafunga macho ambayo yamebeba kusudi la Mungu, akawafungulia macho ambayo yanawatoa kwenye kusudi la Mungu. Kwa hiyo Biblia inasema wote wawili wakafumbuliwa macho. Ona walivyofumbuliwa. Cha kwanza waliona nini? Wako uchi. Mungu alitaka waone. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo wakafunguliwa macho kwenye upande ambao hauna faida kwao. Wakafungwa macho kwenye upande ambao kwao una faida. Nini kilichotokea? Wakatolewa kwenye bustani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana Mungu akija kwa kitu cha kwanza kabisa kwa mtu wake, anachoanza kukifanya ni kuanza kubadilisha yule mtu anavyoona. Anaanza kudili na macho. Ndio maana alivyomtokea Yeremia, kitu swali la kwanza akamwambia Yeremia, akamwelekeza nini anavyotaka kumwelekeza. Yeremia akasema hivi, mimi ni mtoto. Ona, Mungu akamwambia hivi, sawa, ayo macho uliotumia kuyaona ni mtoto ni sawa, ila mimi sitaki utumie macho hayo kuona. Mimi nataka utumie macho ambayo alikuja akaanza kuyaona kwenye Yeremia 1 kuanzia ile aya ya 11 mpaka 14. Kwamba ninaona ufito wa mlozi. Mungu akamwambia hapo sawa, umeanza kuona sawa sana ninachokitaka. Ila macho uliyotumia kuona kwamba mimi ni mtoto, hayo macho sikutaka mimi uyatumie. Sasa watu wengi sasa wanatumia hayo macho ambayo Mungu hataki waone, wanayatumia kuanzisha biashara. Wanayatumia hayo macho kwenye huduma. Nini kinachotokea? Wanatoka kwenye kusudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu cha pili nikasema anadili na kile unachokiona usikielewe. Kwa sababu tukirudi kwenye Yeremia, Mungu anamuuliza unaona nini? Yeremia akasema ninaona ufito wa mlozi. Mungu akamwambia umeona sawa, ila tafsiri yake sio ya mfito wa mlozi. Tafsiri yake ni neno langu niweze kulitimiza. Kwa hiyo hapo walipishana tafsiri. Waliona sawa, ila walipishana tafsiri. Alichokiona kinamaanisha nini? Ndio maana unaweza ukaota ndoto, ila ukiota ndoto kinachokuja kukufanya ukosee kupata ujumbe kwenye ile ndoto ni umeona nini, sio hujaota. Ndoto umepata, ila nini kilichopo ndani ya ile ndoto ndio kitakachokusaidia au kukupoteza. Tunaenda sawa sawa?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu akija mara ya kwanza kabisa anaanza kudili na kile ambacho unakiona. Kwa sababu ukikosea kutafsiri kile unachokiona ni bora tu usingekiona. Kwa sababu adui pia anaweza akatumia ikawa ni fursa kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana shetani akikufunga upande wa kwanza akakufungulia upande wa pili, lazima uwe na uhakika utakuwa na kustaki kwenda mbele, utakuwa unastaki. Kwa mfano hivi, umewahi kujiuliza, unafikiria kufungua duka au kufungua biashara? Kitu cha kwanza likija lile wazo, Unapotaka kuingia kwenye utendaji, ghafla unaanza kuona watu ambao walifungua biashara kama yako afu wakafilisika. Nani kakufungulia uone huo upande? Kwa nini usingeona waliofungua biashara kama hiyo wakafanikiwa? Kwa nini unaanza kuona waliofeli? Ukishaona hiyo, manake ni ishara tosha ambayo inakwambia kuna upande ambao umefungwa wa mafanikio ya hii biashara, ila umefunguliwa upande ambao una hasara kwenye hii biashara. Na kiuhalisia ukiangalia faida ni kubwa kuliko hasara, ila kwa sababu upande wa faida umefungwa, unauona upande wa hasara, kwa hiyo hautachukua maamuzi ya kuifanya hii biashara. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo la kwanza, kuna mambo kama manne hivi kama tukifanikiwa yote kuyamaliza, ila kwa neema ya Mungu nitaomba nisaidie niende speed ili tuyamalize, kwa sababu yote yana umuhimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo la kwanza, kwa sababu tumesema umuhimu wa kuwa na macho ya ndani au macho ya rohoni. Kwa hiyo jambo la kwanza, unakuwa na uwezo wa kuona vitu ambavyo watu hawavioni. Unakuwa na uwezo wa kuona vitu ambavyo watu hawavioni. Nifunulie Wafalme wa Pili, kitabu cha Wafalme wa Pili, ile sura ya 6 na ile aya ya 17. Wafalme wa Pili sura ya 6 aya ya 17.
Wafalme wa Pili mlango wa 6 mstari wa 17 inasema, Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona.
Ndiyo. Ndiyo.
Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona. Na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma hii habari utakutana na mtu mmoja alikuwa anaitwa Elisha pamoja na mtumishi wake ambaye alikuwa anaitwa Gehazi. Siku moja wameamka asubuhi, wanakuta ghafla majeshi ya wale jamaa waasi yamewazunguka. Na kisa cha kuwazunguka ni kwamba Elisha alikuwa anaona kitu ambacho maadui wanapanga kule kwao kwenye kambi zao, namna ya kumvamia mfalme wa Israeli na kuwapiga lile taifa. Sasa wakiwa chumbani kwao wanapanga mipango, Elisha kwa sababu ni nabii anasikia wanachokipanga kwao, na yeye hayupo huko, yupo kwake. Tunaenda sawa sawa? Kwa hiyo anasikia mipango anayopanga mpaka tarehe ambayo wataenda, mpaka njia ambazo watazipita. Kinachotokea, Elisha anabeba ule ujumbe kama ulivyo, anaenda kwa mfalme. Anaambia mfalme, siku fulani, muda fulani, watapita njia fulani, watakuja kukuvamia. Mfalme yule ambaye anapanga mipango kwa ajili ya kuvamia Israeli akashtuka. Akasema, ni nani ambaye anavujisha siri zetu? Mtu mmoja akasema, kuna mtu ambaye huyo sisi hata tukiwa chumbani kwetu kwenye kambi yetu ambayo nje kumezungukwa na walinzi, yeye anasikia, sikio lake halizuiliki. Yaani hata tukiwaza tu yeye ashajua. Mfalme akasema, huyu kitu cha kwanza tumuangamize. Wakasema okay. Kwa hiyo wamelala, asubuhi wanaamka wanakuta majeshi sasa wamekuja kwa ajili ya kudili na huyu ambaye anaona mipango yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanapanga mipango, jamaa anavujisha. Kwa hiyo akasema huyu solution tumuondoe. Kwa akazunguka lile jengo. Asubuhi anaamka yule mtumishi wa Elisha, anaenda nje, anakuta wale jamaa wamezunguka, wako wengi na wako na silaha za kila aina, afu wao wako wawili tu. Unaweza ukaelewa huyu mtu ndani yake alianza kufikiria nini. Nakumbuka wako wana Mungu na anajua. Akaenda akamwambia Elisha, halo, tumekwisha. Huko nje hakutokeki. Hakuna namna ambayo tunaweza tukawaepuka hawa jamaa. Elisha akatoka. Sasa ona alichokiona Gehazi Sicho alichokiona Elisha, na alichokiona Elisha sicho alichokiona Gehazi. Macho. Elisha aliona malaika wako wengi kuliko wale maadui, ila Gehazi aliona maadui wengi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ona kilichotokea. Akamwambia, wewe laiti ungejua hii sehemu tuliopo, hakuna mtu anaweza kutugusa. Ona sasa ombi analomuombea, Bwana, ninaomba mfumbue macho huyu mtu. Kwani yule mtu alikuwa kipofu? Alikuwa anaona. Lakini kuna upande ambao ulikuwa unaweza kumtengeneza akawa jasiri. Alifungwa huo upande asione. Kwa hiyo akajiona yuko peke yake. Ndio maana kuna vita unaweza ukapitia, ukifika kwenye ile vita ukiitazama, kwa sababu upande wa pili hauoni, unajiona uko peke yako. Ila Bwana angekufungua macho, ukiangalia jeshi ambalo upo nalo na wale maadui ambao wako mbele yako, unaona kama wawili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamaa alivyowaona akapata ujasiri kiasi kwamba akasema, yani tuanzishe vita saa ngapi? Kwa nini? Ameona ambacho hata wale waliokuja kuwavamia nao bado hawajakiona, kwa sababu wangekiona wasingebakia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo walitofautiana kwenye kutazama. Huyu kafungwa upande mmoja, huyu upande zote anaona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuangalie kitu cha pili. Mfano mwingine, Mathayo 16. Mathayo 16 ile aya ya 23.
Mathayo 16 mstari wa 23.
16 Ndiyo.
Biblia inasema, akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, u kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu.
Ehe. Ehe. Ne. Eh. Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huu mstari naupendaga sana kwa sababu kila nikiusoma huwa naona kitu kingine. Kila nikiusomaga huu mstari naonaga kitu kingine. Sasa wakati leo nausoma tena huu mstari nikaona tena kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ona, Petro ameenda kwa Yesu kumshauri Yesu kwamba alo, wewe unasema kwamba utaenda msalabani, ila kiuhakika mimi nakwambia hautaenda msalabani, nitapambana na hao watu mpaka usiende msalabani. Ona Yesu anachomjibu, rudi nyuma shetani. Ila yuko Petro. Rudi nyuma shetani. Kwa hiyo macho ya Yesu hayakumuona Petro, yalimuona shetani anayezungumza kwa kutumia sauti ya Petro. Kwa kupitia sauti ya Petro Yesu akamuona shetani. Ila mimi sijui kama wale wengine walimuona shetani. Inawezekana walianza kushangaa, shetani yuko wapi? Sasa unaweza ukaangalia aliyekuwa anamshauri Yesu ni Petro. Je, umeuchukua ushauri wa watu wangapi kufanya mambo yako kupitia Petro ambaye ni shetani kwa muda huo? Anakuja na kushauri, alo, hili jambo tukifanya ukiweka hela linafanikiwa vizuri. Na kweli anakufungulia ule upande wa mafanikio tu, kumbe ni upande wa hasara. Unaangalia, unapiga mahesabu, unaona kabisa kweli kiwango ambacho kinahitajika hakiendani na faida itakayokuja. Kumbe anayekushauri sio Petro, ni shetani yuko nyuma. Ila kwa sababu macho hayana uwezo wa kumuona shetani, yanamuona Petro. Ukiweka hela tu, ghafla uelewi inakoenda. Biashara inakufa. Kama ni huduma inakufa. Kama ni ndoa inakufa. Kama ni kitu chochote kinakufa. Kwa nini? Ulipata ushauri wa shetani, sio Petro. Kwa hiyo macho ya ndani yanakusaidia kuona kile kitu ambacho watu hawakioni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Twende mfano wa pili. Ukiwa nayo macho, una uwezo wa kujua watu gani ambao wamebeba vitu vyako. Una uwezo wa kujua ni watu gani ambao wamebeba vitu vyako. Kitabu cha Luka.
Ni watu gani ambao wamebeba vitu vyako? Luka 24, Luka 24 kuanzia aya ya 13 mpaka 16.
Luka 24 kuanzia mstari wa
Ndiyo. 13 mpaka 16.
13 inasema, natazama siku ile ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa 2.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo hayo yote yaliyotukia. Ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe alikaribia akaandamana nao. Macho yao yakafumbwa wasimtambue.
Hapo hapo. Hao watu walikuwa wanatoka sehemu moja wanaenda sehemu nyingine. Akati wako njiani, ghafla wakakutana na Yesu. Ila habari mbaya inasema hivi, macho yao yakafungwa. Nani alifunga? Mimi sidhani kama ni Yesu alifunga macho. Ila Biblia inasema macho yao yakafungwa wasimtambue. Kwa hiyo akatembea naye masaa mawili. Wanapiga story, hawamjui kama ni Yesu. Mimi najua wale pale walikuwa na shida zao wenyewe binafsi. Inawezekana alikuwa na mjomba wake ambaye anaumwa. Inawezekana alikuwa mambo yake ya uchumi yamekaa vibaya. Inawezekana alikuwa na matatizo yake ambaye alikuwa anasema nikipata mtu ambaye anaweza akanisaidia kwenye hayo mambo nitashukuru sana. Lakini ghafla akakutana na Yesu ambaye ndo ambeba msaada wa kila kitu. Ila habari mbaya, macho yao yalifungwa. Kwa hiyo akatembea naye mpaka wanaenda wanafika mwishoni, hawajamjua. Umewahi kujiuliza kwenye maisha yako kuna watu wangapi ambao uko nao wamebeba vitu vyako na huwatambui? Kisa tu macho yamefungwa. Ukimtazama unamuona tu kama mtu wa kawaida, ila kwa macho ya ndani ni amebeba hatima yako, amebeba biashara yako, amebeba uchumi wako, ila shida macho yamefungwa, kwa hiyo humtambui. Tena inawezekana adui akakuletea vita ukagombana naye na ukamtimua. Kumbe unatimua baraka zako. Kwa nini? Macho yamefungwa. Sasa hao watu lazima walivyokuja kujua. Hebu nenda mbele, aya ya 30 na 32 mpaka 32. Hapo hapo nenda ya 30, 31, 30 mpaka 32.
Mstari wa 30 anasema, ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani, alitoa mkate akaubariki, akaumega, akawapa.
Ndio. Ndio.
Yakafumbuliwa macho yao, wakamtambua, kisha akatoweka mbele yao.
Ndio. Ehe.
Wakaambiana, je, mioyo yetu haikuwa ndani yetu hapo alipokuwa akisema nasi njiani na kutufunulia maandiko?
Ona sasa, wanaanza kujilaumu. Yaani tumetembea na Yesu muda wote tumeshindwa kumweleza shida zetu mpaka amepotea. Lazima walianza kupanga mipango, akirudi tukipata nafasi tena, ila ndio imeshapita. Shida nini? Macho. Kwa hiyo inawezekana saizi hapa ulipo kuna watu ambao wapo kwenye maisha yako, hao watu Mungu amewaleta makusudi kabisa, na kuna vitu vikubwa sana ambavyo Mungu ameweka ndani yao kwa ajili yako, ila sasa unashindwa kuwaona kwa sababu kuna upande fulani hauna uwezo wa kuona. Kwa hiyo hauwatreat vizuri. Hivi wewe hujawahi kukutana na mtu aliwahi kupita kwenye maisha yako, baada ya muda fulani ukakuta huyo mtu amekaa kwenye kitengo ambacho yeye ndo anahitaji kutia saini ili wewe upite, na ulishaharibu. Unakuta amekaa kwenye kiti kabisa, ili wewe upite unahitaji yeye akupitishe, na wewe ulishawahi kuharibu nyuma. Kwa nini? Hukumtambua. Kama ni mbele yako atakuja kutumika kama lango la kukuvusha wewe kuelekea upande mwingine. Kwa hiyo uligombana na lango afu likafungwa. Kwa hiyo umefika sasa mlangoni, Unaanza kutaka lile lango lifunguke, halifunguki. Kwa nini? Ulishagombana na lango. Mimi sijui Mungu anasema na nani, ila kuna mtu Mungu anasema naye.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusogee mbele kidogo. Si mnamkumbuka Yusufu?
Yes.
Yusufu ambaye alikuwa mfalme. Hivi umewahi kujiuliza yule Yusufu yule kipindi kile familia yake wangejua kama huyu ni mfalme, unadhani wangemleaje? Lazima kuna namna ya maisha wangeanza kumtengenezea, kwa sababu tayari macho yao yameshaona kwamba huyu mbeleni huyu ni mfalme. Ndio maana unahitaji kuwa na macho haya ya kusaidia, kwa sababu hata kwenye familia yoyote aliyezaliwa kwenye familia yenu usije ukamchukulia kawaida. Kwa nini? Huyu amekuja kama jibu. Kuna changamoto ambayo ilikuwa kwenye maisha yenu, kwenye hiyo familia hakukuwa na mtu wa kuisolve. Mungu akampitisha huyo kwenye familia kama jibu. Kwa hiyo kipengele chako ni kujua hili jibu ni la wapi. Usipojua hauwezi kuitilia maanani. Kwa hiyo ukibadilisha mtazamo wako, ukaanza kumtazama mtoto uliye naye kama jibu, kuna namna utabadilisha kumlea. Ukianza kumtazama mdogo wako kama jibu, kuna namna utabadilisha kumlea. Kwa nini? Huyo mtoto Mungu aliona kuna shida kwenye familia. Sasa ili kumleta, Mungu hulituma neno. Afu lile neno huwa linavaa mwili. Sawa sawa na kitabu cha Yohana 1:1. Lile neno likiuvaa mwili linaenda kufanya yale ambayo Mungu amelituma. Tunaenda sawa sawa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa lile neno likiuvaa mwili likija kwenye familia, unakuta sasa lile neno linaanza kupingwa. Kama Daudi, neno linapingwa, linazuiwa. Kwa nini? Hawajalitambua kama hili ni neno, ila wanamuona mtu. Ungejua mke uliye naye au mume uliye naye, ukimtazama kama jibu, ushanielewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu kajiuliza ndani, kauliza swali huko ndani, alafu mimi nimepewa huko hilo swali. Usichoke, endelea kuuliza hilo swali. Sio unyooshe kidole, uliza huku ndani, huku litakuja madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu ambao unakuta anamuoa mwanamke ambaye tayari ana mtoto. Na hii kitu watu wengi huwa hawazingatii. Huwa wanachukulia kawaida sana. Ila siku Mungu akakufungua macho, ngoja nikufungue kidogo ili uweze kuelewa. Nimesema mtoto ni jibu ambalo Mungu kaliachilia kwa ajili ya kusovu aina ya matatizo ambayo hakuna mwingine wa kusovu. Tunaenda sawa sawa?
Amen.
Kwa hiyo ukimkuta mwanaume ana mtoto, ujue kabisa Mungu alijua. Ukikutana naye, aina ya tumbo ulilonalo haliwezi kubeba mtu ambaye anaweza kuwa jibu. Ukikuta mwanamke ana mtoto, ujue Mungu alikutazama wewe, akajua aina ya wewe alivyokuumba na changamoto iliyoko mbele yako. Kwenye uzao wako hakuna mtu anayeweza kupambana na hiyo changamoto. Ndio maana ukamkuta tayari Mungu ameshakuandalia. Kwa hiyo sio makosa, na Mungu akoseagi.
Amen.
Wewe unadhani kwa nini Mungu alienda kuchagua mwanamke bikira? Kwani alikuwa hawaoni wengine ambao wameshaolewa? Unajua kwamba Yesu kwa Yusufu ni baba wa kambo? Sijui kama mmewahi kutazama hicho kitu. Yusufu na Yesu sio baba yake wa kumzaa kabisa, ni baba wa kambo. Kwa sababu mimba Yesu ilipatikana kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo Yusufu hahusiki. Umewahi kujiuliza kwa nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusogee mbele. Tusogee mbele kidogo. Jambo la tatu, unakuwa na uwezo wa kuziona fursa ambazo kwa kawaida sio rahisi kuziona. Unakuwa na uwezo wa kuziona fursa ambazo kikawaida sio rahisi kuziona. Mwanzo sura ya 21. Mwanzo 21 aya 17 mpaka 19.
Mwanzo 21 mstari wa 17 mpaka 19, Biblia inasema,
Ndio.
Mungu akasikia sauti ya kijana.
Ndio.
Malaika wa Mungu akamwita Hajiri kutoka mbinguni, akamwambia, una nini Hajiri?
Ndio.
Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko.
Ndio.
Ondoka ukamwinue kijana, ukamshike mkononi mwako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa. Mungu akamfumbua macho, naye akaona kisima cha maji, akaenda akakijaza kiriba maji, akamnywesha kijana.
Hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii habari najua wengi wanaifahamu. Habari ya binti mmoja anaitwa Hajiri ambaye alikuwa mfanyakazi kwenye familia ya Ibrahim. Sasa katika changamoto za Ibrahim kuto kupata mtoto, wakakaa na mke wake wakajadiliana, wakafika mwafaka, akasema alo, sisi umri umeshaenda mpaka hapa sasa hivi hakuna namna tunaweza tukapata mtoto kwa sababu umri umeenda. Kwa hiyo wakashauriana na mke wake, wakafika mwafaka, wakasema sasa hapa tuangalie, wewe mwenzangu bado una uwezo, hebu angalia huyu binti ili uweze kupata uzao. Basi Ibrahimu akafanya kama mke wake alivyosema. Baada ya hapo kweli wakapata mtoto. Baada ya kupata mtoto, Mungu akaenda, Ibrahimu akaenda kwa Mungu. Mungu bado anampa ahadi za Isaka. Ibrahimu akamwambia Mungu, sasa sikiliza, nimeshakusaidia, yupo Ismaili huyu hapa. Kwa hiyo ile jambo ambalo ulikuwa unataka kufanya kwa Isaka, hemu achana nalo. Ishmaeli huyu hapa. Mungu akasema hivi, kumbariki nitambariki, nitamfanya naye kuwa baba wa mataifa. Maana yake ikaweka agano. Neno lolote Mungu akitamka linageuka kuwa agano. Tunaenda sawa sawa?
Amen.
Kwa hiyo akasema hivi, ila agano langu mimi nitafanya na Isaka. Kwa hiyo kuna maagano haya. Ona, imefika muda Ibrahim imetokea changamoto na mke wake. Mke wake akamwambia waondoe hawa. Akarudi kwa Mungu, Mungu akamwambia msikilize mke wako. Ibrahim ikabidi amsikilize kwa sababu na mwanzo alimsikiliza. Ikabidi amfukuze, wakaondoka. Walipofika jangwani, kile walichokuwa wamepewa cha kuwasaidia jangwani kikaisha. Kilivyoisha wakaanza kilio. Hajiri analia, Ishmaeli analia. Hakuna msaada. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kilichotokea akati Hajiri analia na Ishmaeli analia, Mungu akusikia kilio cha Hajiri. Soma Biblia yako. Inasema akasikia kilio cha Ishmaeli. Kwa nini? Agano aliloliweka na Ibrahim. Kwa hiyo Mungu ukilia hakuangalii unavolia, ila anaona agano linalia. Kumbuka alivyokuwa anawatoa wana wa Israeli. Alisema nimesikia kilio cha watu wangu, muda wa kuwatoa umefika. Maana yake alikumbuka agano alilomwambia Ibrahim kwamba hao watoto wako na kizazi chako watakaa utumwani miaka 400. Kwa hiyo lilikuwa agano. Kwa hiyo walipokuwa wanalia, kilichomkumbusha ni agano. Ndio maana ni muhimu sana kuweka agano na Mungu kwenye vitu unavyovifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukilia Mungu hakuoni wewe, analiona agano linalia.
Tunaenda sawa sawa?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu hakumuona Hajiri kwa sababu Mungu hakuwahi kuweka agano na Hajiri, ila akamuona Ishmaeli akamwambia hivi, shida nini? Akasema tuna njaa hivyo, akajieleza labda matatizo yake aliyokuwa nayo. Ona Mungu alichokifanya, akamfumbua macho, afu akaona kisima. Macho gani alimfungua? Yaani yuko jangwani muda wote anazurura, ila akioni kisima. Biblia inasema alivyokiona kile kisima akachota maji akanywa, na habari yao ndio ikawa imeisha hapo. Maanake wakapata sababu. Nini Mungu ameweka huu mstari kwenye Biblia? Unisikilize. Inawezekana umekaa Iringa kwa miaka mingi, ila macho yako hayaoni fursa zilizoko ndani ya Iringa. Bado kuna mtu hajanielewa.
Amen.
Inawezekana mtaa unaokaa kwa namna ya rohoni kuna watu wanakuja wanaziona fursa, wanazifungua, zikishatokea unasema kwa nini sisi hatukujua siku zote? Ameona ambacho nyinyi hamkioni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unaweza ukakaa hata sehemu ambayo watu hawaoni fursa, ila wewe ukifika unaona fursa. Mtu akifungua biashara, watu wote wanaweza kufungua biashara ya kama huyo. Kwa nini? Hawaoni fursa nyingine zaidi ya hiyo. Kwa nini? Macho yao hayaoni. Kwa hiyo unaweza ukaenda sehemu ambayo ukafanikiwa mpaka watu wakaanza kukuuliza, wewe imewezekanaje umefanikiwa hapa? Mbona sisi tumepambana miaka yote hapa hatujafanikiwa? Shida sio kufanya kazi, shida sio mapambano, shida kuona. Wewe ukuona, yeye kaona. Kwa hiyo unaweza kila siku kawa unalia kuhusu uchumi wako, unalia kuhusu ndoa yako, kumbe kuna kitu tu ukioni. Ukikiona tu ni mlango.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusogee. Jambo la nne. Asante Mungu, nimeweza kukimbia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unakuwa na uwezo wa kushinda vita. Ukiwa na hayo macho, unakuwa na uwezo wa kushinda vita. Samueli wa kwanza sura ya 17. Samueli wa kwanza sura ya 17 ile aya ya 40.
Samueli wa kwanza mlango wa 17 mstari wa 40 inasema, akaichukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliokuwa nao, maana ni mkoba wake, na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake, akamkaribia yule Mfilisti.
Ndiyo. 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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vitu vya ajabu sana hapo, nataka Mungu akusaidie uone kama mimi ambavyo nimeona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu vinaweza vikakuvusha kutoka kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ona sasa kitu ambacho kinatokea. Biblia inasema hivi, kulikuwa kuna huyo Mfilisti ambaye alikuwa anaitwa Goliati. Hii najua wengi sana wanaijua hii habari kwa sababu tulikuwa tunafundishwa toka Sunday school tukiwa watoto. Tunajua vizuri kabisa. Sasa nataka nikuoneshe vitu vingine kwenye upande mwingine kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema hivi, watu walikuwa wanahangaika kupambana na yule Goliati. Kila wakimwangalia wanaona silaha alizonazo haziwezi kumwangamiza. Kila wakilitazama lile jitu wanaona hili jitu hakuna silaha ambayo tunaweza tukaitumia tukaliangusha. Kwa hiyo ndani yao ikawa inaumbika hofu kiasi kwamba wamekubali kushindwa. Unajua hofu ikishatawala umeshapigwa. Kabla ya vita kutokea, ukiona hofu imesha kutawala, ushashindwa vita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kilichotokea hawa jamaa wao, hofu ilivyowatawala Tayari kuna namna walikuwa wameshashindwa vita, kuanzia mfalme mwenyewe ambaye alikuwa anaitwa Sauli, kwa sababu na yeye alikuwa amejificha. Na alipoona hali imezidi kuwa mbaya, ikabidi atoe nini tunaweza tukasema kwa leo, akatoa ofa kwamba atakayefanikiwa kumwangusha huyu, akaweka vitu ambavyo huyo mtu atavipata. Lakini watu walikuwa wakiziangalia ile ofa, bado wakimwangalia na Goliati, bado anasema wacha tu ipite. Kwa nini? Goliati alikuwa tayari ameshakuwa mkubwa ndani yao kuliko Mungu aliye naye. Kwa hiyo kila wakimpima Goliati na Mungu, Goliati mkubwa. Ndio maana ni hatari sana ukawa unapitia kwenye changamoto, afu hiyo changamoto ukaanza kuiona kubwa kuliko Mungu, ujue ushapigwa. Yaani changamoto yoyote itakayotokea kwenye maisha yako ipime, mweke Mungu hapa, mweke changamoto, iweke hiyo changamoto. Ukiona hiyo changamoto imezidi, badilisha unavyoona. Kwa sababu unaweza ukawa wale walivyoona yale walivyojiona wao mapanzi, na wao wakaonwa hivyo hivyo. Kwa nini? Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo kuna kitu kibadilishwa ndani yao, wakaanza kukitazama. Tunaenda sawa sawa?
Amen.
Ndio maana unatakiwa kuwa makini sana. Ukiona mtazamo wako umebadilishwa, umeanza kuona Mungu hana nguvu, unajua kuna kitu kimeshaharibiwa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sasa Daudi akawa ametoka kupakwa mafuta muda sio mrefu, macho yake tayari yameshafunguka, tayari ameanza kuona vitu ambavyo watu hawavioni. Akasema mimi nikimpiga huyu Mfilisti nini nitapata? Kwa nini? Alishaona nishampiga. Kwa hiyo anaanza kuangalia nitapata nini. Anaanza kuangalia faida kwanza. Kwa hiyo upande wake haukufunguliwa kwenye hasara. Hakuanza kutazama hivi nikipigwa itatokeaje. Alianza kutazama nikishinda nitapata nini. Ndio alichokuwa anapishana na wale wengine. Wengine walikuwa wanaangalia nikipigwa je? Nikikwama je? Ila yeye akasema nikishinda nitapata nini? Kwa nini? Macho yake alishaona ushindi kwanza kabla ya kushindwa. Tunaenda sawa sawa?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo alivyoanza sasa kwenda kuanza kuchukua hatua ya kupambana naye, ndio nataka usome huo mstari sasa. Uone vitu alivyovifanya kwa macho ya kawaida, kama wewe unaweza ukafanya hivyo.
Biblia inasema Samueli wa kwanza 17 mstari wa 40 inasema, akaichukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliokuwa nao, maana ni mkoba wake na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake, akamkaribia yule Mfilisti.
Ndio. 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 Sasa nataka uone. Biblia inasema hivi, huyu mtu anaiona vita ambayo iliyoko mbele yake, ila ona silaha anayochukua, mawe malaini. Sijui kama unatazama kama mimi ninavyotazama. Anamuona Goliati ambaye amejaa ya kumkinga vita mwili mzima. Alafu ona Daudi anachukua mawe malaini matano ambayo yapo kwenye kijito cha maji, manake yameloana kiasi kwamba hata ukimbondea mtoto ashtuki. Kuna kitu kinakaribia kutokea.
Amen.
Kuna kitu kinakaribia kutokea. Jesus. Alichukua mawe malaini matano, ameyatoa hayo mawe kwenye kijito cha maji. Kumbuka hapo nyuma Sauli alivyomwambia Daudi, unaenda kupambana na huyo mtu, humwezi. Baada ya Daudi kuelezea CV yake, ona alichokifanya Sauli, akampa silaha zake. Daudi akasema hizi silaha mimi siziwezi, akazitoa. Alikuwa amepewa limkuki, Amepewa ngao, akapewa na vazi. Alichokifanya akavitoa vile vitu. Kwa nini? Vazi lilikuwa lina maana yake kiroho, ule mkuki ulikuwa na maana yake kiroho, na ngao ilikuwa ina maana yake kiroho. Daudi alivyotizama kwa namna ya rohoni, akaona hii sio silaha ya kumshinda nani? Goliati. Ingekuwa ni silaha ya kumshinda, kwa nini wao hawakwenda kuitumia? Ndio pale unakuja kukuta aliyeshindwa anakushauri wewe. Yaani kashakwama, alafu anakuja na kushauri wewe, utatoboaje? Sio rahisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo akashauriwa na mtu ambaye ameshakwama muda huo. Yaani yeye mwenyewe ameshakubali kushindwa, alafu ndo anakushauri. Daudi akasema hapana, hivi vitu siviwezi. Alimjibu tu kwa hekima. Akamwambia hivi vitu mimi sijawahi kuvifanyia mazoezi. Ila kwa lugha lingine, kwa jicho la ndani alishaona. Ona sasa, macho yake yalimuongoza kwenda kwenye sehemu yenye kijito cha maji. Macho yake yakamuongoza, chukua haya mawe matano. Kwa akili ya kawaida sio kitu chepesi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akachukua na kombeo lake na fimbo, afu akaondoka. Huyu mtu anajiamini kwamba naenda kupambana na Goliati. Ila angalia silaha aliyobeba. Unaweza ukaona kabisa yoyote aliyekuwa anamuona alikuwa anajua hapa Daudi arudi. Kwa nini? Aina ya silaha alizobeba. Lakini sasa kumbe ni silaha ambazo Mungu ndo kamfunulia Daudi azione za kupambana na Goliati.
Amen.
Ndio maana unatakiwa kuwa makini. Ukishaona kuna ufunuo Mungu kakupa, usije ukajaribu kubadilisha kwa sababu umeshauriwa. Ubebe kama ulivyo, kwa sababu ni wa kwako. Utakavyo uedit tu, kuna kitu kinapungua. Alafu unaweza ukakuta hicho kinachopungua ndio kilichobeba ushindi wa hilo jambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo jamaa akaacha, alafu akabeba vile ambavyo Mungu kamuongoza. Mawe malaini. Kwa nini? Yale mawe hayakuwa mawe kwa namna ya mwilini, kwa namna ya kiroho kilionekana kitu kingine. Macho ya ndani hayakuona jiwe laini, yaliona upako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Macho ya ndani hayakuona mawe, yaliona upako. Watu wengine hawakuona upako, waliona mawe. Huo ndio utofauti. Kwa hiyo hata alivyokuwa anaenda kupambana, yeye alikuwa haoni kuwa anarusha jiwe, alikuwa anaona anarusha upako. Na ule upako ulikuwa kama chuma, na kile chuma kilikuwa kina macho kiasi kwamba kila Goliati alivyokuwa anakwepa, lile jiwe lilikuwa linamfuata. Akienda kushoto yupo, akienda kulia yupo, akichuchumaa limemfuata, likampiga. Ona lilivyompiga, akapasuka fuvu. Hivi unaweza ukaelewa hii kitu ilitokea maana yake nini? Jiwe laini limepasua fuvu. Unajua fuvu la mwanadamu lina ugumu kiasi gani? Wewe umewahi kuona mtu amepasuka fuvu hata kama amepata ajali gani? Na Daudi alikuwa ni mdogo. Hiyo nguvu ya kurusha hilo jiwe mpaka likampasue mtu fuvu ilitoka wapi? Hakuedit ushauri aliopewa na Mungu. Hakupunguza hata sekunde, hata chembe. Alitoka nao kama ulivyo. Kwa macho ya watu ni upuuzi, ila kwa Mungu ni ushindi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo alipoenda akampiga yule jamaa, hakuomba hata maji. Afu kitu kingine, kwa nini alibeba mawe matano? Ni kitu pekee ambacho wakati nasoma huu mstari niliwahi kuganda nikaanza kufikiria, kwa nini alichukua mawe matano na anayepambana naye mmoja, na Mungu kamuongoza? Maana yake hili jiwe lazima litafanikiwa.
Yaani uwezo ukarusha likakosa, ukachukua tena lingine ukarusha. Mungu akishasema fanya hii, Mungu shabaha yake ni moja, sio mbili. Kilinisumbua. Ndipo Roho Mtakatifu akaamua kunisaidia. Akaniambia kasome habari za Goliati peke yake. Ikabidi nianze kutafuta. Nikakuta Goliati alikuwa na ndugu zake hawa wanne, ambao hao ndugu zake walikuwa mwenzao akienda vitani, wao wako nyuma. Akipigwa tu wanaingilia. Kwa hiyo Mungu sijui Daudi kama aliambiwa hili jambo, ila yeye aliongozwa. Bahati nzuri liliporushwa jiwe moja, walipoona mwenzao kaenda chini, wakasema oh, hii vita sio ya kawaida, inabidi tuondoke. Kwa mawe manne yakabaki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui Mungu anasema na nani.
Amen.
Ila mimi najua kabisa kuna mtu. Ndio maana unaweza ukapita kwenye familia fulani au kwenye ukoo fulani, ukakuta huo ukoo wao kuolewa ni changamoto kuliko kawaida. Wana struggle kwenye swala la kuolewa, wanatumia nguvu mpaka wengine wanawake wanatumia mali ili waweze kupata mtu. Mambo ni magumu. Inafika wakati wako wewe ukitazama ndugu zako waliokutangulia unaona kabisa Mr. Boy. Kwa sababu wao wana mali, mimi sina. Wao wana elimu, mimi sina. Wao wana vyeo, mimi sina. Na hawajaolewa. Vipi kuhusu mimi? Watu wengi wamebanwa hapo. Wamefika kwenye hiyo kona. Wanatazama watu waliokwama. Yaani akitazama, yaani akianza kuwatafakari wao na yeye anaona kabisa yani yeye ndo astahili kabisa. Unajua nini kinatokea? Mungu anaamua kukusaidia. Anakuja anakuambia sasa wewe sikiliza. Wewe najua huna elimu, huna hela, huna chochote, huna kazi, ila oga, pendeza, nenda katembea, utakutana na mume wako huko.
Amen.
Usibishe, jiwe laini. Vaa, pendeza, toka nje. Fata ufunuo umesemaje? Ukianza kujiuliza maswali, upepo unatoka kwenye ule ufunuo. Wenzako wametumia nguvu, wewe unapewa jiwe laini. Vaa, toka nje. Utakutana na mtu wako.
Amen.
Ukifanikiwa ndo watu wanaanza kuja. Alo, wewe umewezaje? Unaambia yupo Bwana.
Amen.
Kwa nini? Ni kweli, kwani ulitumia nguvu yako? Hivyo hivyo kwenye uchumi. Unakuta unakaa kwenye mazingira ambayo familia yenu uchumi uko chini. Watu wamepambana kadri walivyoweza, na wewe ndo wa mwisho kama Gideon. Hauna unachokitegemea. Alafu unasikia sauti ya Mungu inakwambia sasa kuna sehemu nakupeleka, kuna uchumi wako mzuri, anakupa na mazingira. Ila ukiangalia yale mazingira unaona ni jiwe laini. Ndani yako unaanza kuingiwa na hofu. Hivi ndugu zangu, kwa walivyopambana hivi, alafu mimi nataka nifanye hiki tu, alafu nifanikiwe. Unajikuta ndani yako unaweza kuona changamoto kubwa kuliko Mungu, na kifo chako ndo kinakukuta hapo hapo. Sasa watu wengi wamekwama sio kwa sababu Mungu hajawafungulia milango. Mungu amewafungulia, ila wao hawajaiona. Kwa sababu ishu ya kufunguliwa mlango ni ishu nyingine na ya kuona ni ishu nyingine. Na kuna watu wengine wametoka kwenye aina ya maisha yao kwa sababu ya mlango uliofunguka namna alivyouona.
Kwa sababu mlango wote ukifunguka mbele yako, hakikisha macho yako ya ndani yanahusika kuangalia ule mlango pale juu umeandikwaje. Kwa sababu kuna mwingine unaandikwaga in, mwingine out. Kwani unadhani wakina Adamu ilikuwaje? Si ulifunguka mlango, hawakusoma, kumbe umeandikwa out, wakatoka. Kwa hiyo unahitaji kuwa na macho ambayo huo unatazama huu mlango uliofunguliwa mbele yangu, na huo mlango inaweza ikawa kazi, kumbe ni kazi inayokutoa kwenda nje kabisa ya maisha yako. Unasema mimi toka nilivyoanza hii kazi, aisee, ndo mambo yangu yalivyoharibika. Oh, mimi toka nilivyoolewa ndio hivi kama hivi unavyoniona. Ulifunguka mlango ndio wa ndoa, ila pale juu uliandikwaje? In au out? Kumbe mlango umeandikwa out, ukatoka. Unakutana na watu walikuwa wahudumu wazuri sana kanisani, waimba kwaya, wanafanya kazi ya Mungu, ila baada ya ndoa kawatazame. Mlango out umefanya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunahitaji sana haya macho, kwa sababu bila haya macho, niamini mimi, kuna aina ya maisha hatuwezi kuyapata. Kuna aina ya maisha hatuwezi kuyapata. Kuna aina ya fursa hatuwezi kuziona. Kuna aina ya watu hatuwezi kuwajua. Kwa nini hatuoni? Sio hawapo, wapo. Sio kwamba kazi haipo, kazi ipo ila huioni. Sio kwamba fedha haipo, fedha ipo ila tu huioni. Ina maana utakapoiona, kinachofuata ni kwenda kuichukua. Ila usipoona utatafuta. Kitendo cha kutafuta nini? Manake hicho kitu ukioni ndio maana unatafuta, kimepotea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi wamenielewa?
Amen.
Kuna vitu vitatu ambavyo tunatakiwa kuviomba ili Mungu afanye kwenye huu ujumbe, kwa sababu alichonisemesha, kuna milango ambayo iko mbele inaenda kufunguka. Ipo.
Amen.
Muda ule wakati naongea hapa nikasema kuna kitu kinakaribia kutokea, ndio wakati nilikuwa naonyeshwa hiki kitu.
Amen.
Kuna milango iko mbele inaenda kufunguka kwenye maisha yetu, ila kuna wengine hawataiona, wataupita. Kwa ili usiupite, kuna vitu vitatu vinatakiwa vifanyike. Kitu cha kwanza, mtazamo wako juu ya hicho unachokitazama usione tofauti. Mtazamo wako, au kwa lugha nyingine naweza nikasema tafsiri yako ya hicho kitu unachokitafsiri, usikosee. Kwa sababu ukikosea mlango utakupita. Kitu cha pili, macho yaliyofungwa yafumbuliwe. Kile ambacho Mungu anataka tukione, tukione kama anavyotaka tukione, na kile ambacho hatutaki, Mungu hataki tukione, leo Mungu atufunge macho tusikione. Kama unaonaga hasara tu, hayo macho yafungwe.
Amen.
Kama unaonaga shida tu, hayo macho yafungwe, usivione. Kwa sababu Mungu alichokuja kugombana na wale jamaa, kitu cha kwanza aliwaambia, nani amewaambia kwamba mko uchi? Yaani imekuwaje mpaka mkaona? Mimi sikutaka hicho kitu muone. Kwa hiyo kuna vitu Mungu hataki tuvione kwenye maisha yetu. Lazima tuombe hayo macho yafungwe ili tusivione. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu cha tatu, giza liondoke mbele yetu. Giza. Kwa sababu Mtume Paulo alivyoenda kwenye kanisa la Efeso, wale jamaa walikuwa wanapitia vita za kiroho, na kati ya sehemu ambazo alizungumzia vita za kiroho, mambo ya kiroho kiundani sana, ni kitabu cha Waefeso, kanisa la Efeso. Walikuwa wanapitia vita kubwa sana, ila alivyoenda Akagundua hawa jamaa vita zao kubwa ni za rohoni. Ila sasa hawa changamoto yao macho wanayo, kutafsiri wanatafsiri sawa, ila shida wamewekewa giza, kwa hawaoni. Kwa hiyo ukiwaombea macho yafunguke, tayari ameshafunguka. Ukiwaombea mtazamo wao wapate uwezo wa kutafsiri, tayari wanatafsiri. Ila shida nini? Giza. Kwa haoni, anafungua macho anahangaika hivi, ila haoni. Ndio akasema macho ya mioyoni mwenu yatiwe nuru, mpate kuona. Kwa macho yako yatiwe nuru, uweze kuona fursa iliyoko kwenye eneo ulilopo. Kwa sababu sio kimakosa, hauko hapo kimakosa. Kuna fursa unatakiwa kuiona hapo ulipo. Kwa nini hauioni? Kati ya hivi vitu vitatu kuna kimoja kimefanyika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ukasimama kwa miguu yako. Ukiona ujumbe kama huu Mungu ameuachilia, ujue Mungu haachiliagi kitu kwa kimakosa. Ana sababu mbele. Na ukiona umesikia ujumbe wote wa Mungu na wewe masikio yako Mungu akaruhusu usikie huo ujumbe, maana yake kuna sababu ndio maana umeusikia. Kuna kitu ambacho Mungu anakitaka kwako ndio maana ameruhusu umesikia. Kwa nini hawajasikia wengine? Wewe umekusudiwa. Mungu ameona kwamba hiyo milango iliyoko mbele yako itakupita asipokupa hii taarifa, usiposhughulikia hii tatizo. Maana yake utafika kwenye mlango, utapita, hautaona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu cha kwanza, mshukuru Mungu kwa ajili ya ujumbe. Shukuru Mungu kwa ajili ya ujumbe. Mwambie Mungu, ninakushukuru kwa sababu huu ujumbe wako wengi ambao walitamani wausikie, ila sijui kwa nini mimi leo nimeusikia. Mshukuru Mungu. Unaweza ukaomba. Shukuru Mungu kwa sababu ujumbe sio wa kawaida. Mimi sijui kama wewe unauona ujumbe ni wa kawaida kwako.
Thank you, Lord Jesus. Lesko shatina abeli ando sokia parade.
Karuvra adila lezoko paya maande. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu.
Bela sonti akapra adida asoketatai.
Ramosata iko paya mantelemondia.
Mera sonti akalensko inshka aninanoso.
Raso kipotaya me itala kovre edila lezoprakate.
Vele ida akaparato ita atila adei.
Rimando rabasete yekopaya.
Zasonia malekosh kavalande ilikranoja.
Me into rakoprekete lesuve ida.
Jalia mogia gabadasko impra abilabilados.
Rimando rabasita yekopaya. Me intala kopreketila me ita.
Shapera bela adusko impra aninado.
Rimando rabasata yekopaya.
Lako shapelande ilato akapereida.
Ramosito kaprakatele mondia.
Rako shantenia kalanto.
Mshukuru Mungu, mwambie Mungu tu asante kwa ajili ya ujumbe.
Insa asale ambre nekofia kalai.
Usiombe kingine zaidi ya hicho.
Shaleida akaparato.
Mwambie Mungu asante kwa ajili ya ujumbe.
Lata tatia malekonsko impra adiade.
Ramosito yekopaya mantele mondia.
Letita aparate ilikatoia baradia.
Rima zoko koprakatele suveida. Ramonda rabasete yekopaya.
Letu shali ambre nekompia gadia lokons.
Me inta paluvre edila lizobra katele zoko prakataya.
Mesalundi ilibra adia gazuve ishkalandos. Maleita shalatia praagadedai.
Mezo iko paya mantele mondia. Baba, ninakushukuru kwa sababu umenikusudia kunipa huu ujumbe.
Leruve ilakatein. Marusa alakatinta askovina.
Baba, umenikusudia.
Shelekotia palate.
Ninakushukuru kwa sababu umenisaidia mpaka nimeweza kusikia.
Belatu iskateina kaparate. Rita akuveleida asketonske impra adianos.
Inawezekana kuna vikwazo ambavyo shetani alishakuwa ameachilia ili nisisikie huu ujumbe, lakini kwa sababu ya upendo wako umeniwezesha, nimeweza kuusikia huu ujumbe.
Masupe shaleito okopilata. Matatita asuve elia. Shala andeli gronovia gadase.
Rimandora basata yeko prakatele suvreida.
Shala kompia gasina akatetayo.
Rimandora basata yeko paya.
Meruve ilaro shalia moskania gatenai.
Rasuve edila plakota ya meinta.
Shapaleti nakopila adei.
Reko ya maantele suvreida.
Vlako shalenta akapeleida.
Katika jina la Yesu. Dhambi pekee ndio inaweza kusababisha macho ya mtu yakafungwa. Dhambi pekee ndio inaweza kusababisha shetani akapata uhalali wa kuweka giza kwenye macho yako. Dhambi pekee ndio inaweza kubadilisha mtazamo wa vile unavyotazama ndani, kupata tafsiri. Dhambi pekee ndio inaweza kubadilisha.
Kwa hiyo mpaka hicho kitu kikatokea, lazima kuna mahali dhambi ilipata uhalali. Unaweza ukaomba toba mbele za Mungu. Uovu wowote uliosimama, huo uovu ukawa kama ni mlango wa wewe macho yako kuvurugwa, huo uovu ukaondolewe. Omba toba mwana wa Mungu.
Sanctify.
Omba toba mwana wa Mungu, kwa sababu kuna kitu kikubwa sana kinaenda kutokea kwenye maisha yetu.
Shalima Arosco Idadi.
Omba toba mwana wa Mungu.
Have mercy on me, Jesus.
Ramosito yeko prakatele suvre ida.
Laro Shalembe Abalonsha.
Ramonda rabasata yeko paya maande.
Ila tosele kempra adianto.
Ramosikataya. Inawezekana kuna uovu uliingia ndani yako, ndio maana ukabadilisha mtazamo.
Masolia balaske ila barate. Lerendo lokimbla adinasco inkla iabolonsha.
Kuna uovu uliingia ndani yako ukabadilisha vile unavyoona.
Masalika pakatente ikana kuveleke.
Kuna uovu uliingia ndani yako ukaleta giza.
La rula kimpra aliando zodia gabelensho.
Kuna uovu uliingia ndani yako macho yako yakafumbwa, kama Adamu na Hawa walivyofungwa macho yao.
Shala antes kuve ediamonska ampranicato.
Ramosito yekopaya.
Le sopia pala adiga belai.
Kosa kubwa ilikuwa walitenda dhambi.
Shalento oskementa akaliate.
Remoziko koprakataya maande.
Lita apara atetai.
Ramozito yekopaya mezufra ante.
Le supe sapena akape.
Resuvra adila.
La tutenete apala antina katuteneise.
Riko prakatele suva ante. Iko paya mento labasikataya.
Zinda la kudenze le confra adinagadidonsha.
Rimando rabazete yekopaya.
La ruve eliabra aduzele katai.
Maziko paya maande.
Have mercy on me, Jesus.
Lezuvra ante le kuvra ante le suvia ida.
Shatina akapeleida.
Ramoziko kopaya.
Laru shatina apeleida.
Rimando rabasata yekopaya.
Rako shapa atina.
Remo kokotorobosika.
Masompila adinato. Rekopila adida gaduve etianosh.
Katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kila giza lililowekwa kwenye macho yangu ili nisione, hilo giza ninaliamuru kuanzia sasa hivi likaondoke kwenye macho yangu, likaondoke kwenye macho yangu, na nuru ikaingia kwenye macho yangu, kama Mtume Paulo alivyowaombea kanisa la Efeso,
Kila giza lililowekwa kwenye macho yangu ili nisione, hilo giza ninaliamuru kuanzia muda huu likaondoke kwenye macho yangu, likaondoke kwenye macho yangu, na nuru ikaingie kwenye macho yangu, kama vile Mtume Paulo alivyoombea kanisa la Waefeso, macho yao yatiwe nuru.
macho yao yatiwe nuru. Ninajiambatanisha na lile ombi, macho yangu yakatiwe nuru, ili nikaweze kuona kile nilichofichwa ambacho adui anataka nisikione.
Ninajiambatanisha na lile ombi, macho yangu yakatiwe nuru, ili nikaweze kuona kile nilichofichwa ambacho adui anataka nisikione.
Omba hilo ombi, omba hilo ombi mwana wa Mungu.
Leso ya bala adiga dia sonti la gaberate reskompila atila adia balate reso shatina ampeliadosh.
Rima soko torobosita yekopaya. Macho yako yakatiwe nuru, macho yako yakatiwe nuru, macho yako yakatiwe nuru.
Kila giza kwenye macho yangu ita parato ila katetaya maro shalenta alosha ateleira aparate rinto opala adiga askotina apeleiza shalebaba rakopele inta azuve jalepa rako shapala inakatenai maruve irato reto shatatatila areto maruve iraka parate ilakatetalabia mereko shalia maraka italaida masopia parate ilakatuyata shapala babara inakatenei rendi la baruve irako sharia marako tila atei masopia parakatatai mashalima apeleida ampepelebia barata ashuni na kapeleida rapapalia balato shalemia barata katakatai rina kapile erekoskovina akaliado maruve irata atilembra na kovina aseleida shalemi maraka parate rapapila ateneisa shapelia bagaduveda rinakuve adude akatileto insha anodia palate renu kuviga gagadia gaduveska shalima pranove reko pinaka eselikatovia kalate jaleminga mangarovina kateleida.
Rima sota yekopaya. Macho yako yakatiwe nuru. Ile kazi ambayo adui alizuia usiione, macho yako yakatiwe nuru. Ile huduma ambayo shetani alizuia usiione, oh, rimasata yekopaya. Yule mume, yule mke, rimasata yekopaya. Wale watu wako wa hatima ambao shetani alizuia usiwaone, macho yako yakatiwe nuru. Ramasata kapapapapapapa. Rimasokokotorobosika rimandorabasete iko papa ramosita yekopaya meinta peluvra adila rizo prakakakapapapapa rasakakapapapapa rimandorobosete popopo rikatoko popopopo rimasataka papapapa. Omba mwana wa Mungu, omba mwana wa Mungu. Rabasikataya, kwa sababu kuna milango iko mbele yako. Hilo giza likiwepo hautaiona hiyo milango. Rabasete kopaya mezuka payama entila maande riko saka papa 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 rako koko popopo rika papa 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 risoto robo sakapaya mekuvraida liko saprakane entila maande razi kokopaya mekuvra antelesuva eyokopaya. Sema katika jina la Yesu, ile roho iliyofunga macho yangu nisione utumishi wangu, nisione biashara yangu, nisione fursa, nisione mke wangu, nisimuone mume wangu, nisione biashara yangu, nisione watu wa hatima.
Katika jina la Yesu, Ile roho iliyofunga macho yangu nisione utumishi wangu, nisione biashara yangu, nisione fursa zangu, nisimuone mke wangu au nisimuone mume wangu, nisione biashara yangu, nisione watu wangu.
Oh, hilo giza na hiyo roho, macho yangu yakafunguke, yakafunguke kama Elisha yalivyofunguka, kama wale watu wawili walivyokutana na Yesu akamega mkate, macho yao yakafunguka, kama vile Ajili macho yake yalivyofunguka akaona kisima, na mimi macho yangu yakafunguke leo.
Hilo giza ila hiyo roho, macho yangu yakafunguke, yakafunguke kama Elisha yalivyofunguka, kama wale watu wawili walivyokutana na Yesu wakamega mkate, macho yao yakafunguka, kama vile Ajiri macho yake yalivyofunguka akaona kisima, na mimi macho yangu yakafunguke leo.
Omba hilo ombi, omba hilo ombi.
Shatude reno kuvele idalakovina, hizo fursa nikazione.
Rapoko pa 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 pa. Risaka pa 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 pa. Rima soko po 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 po.
Shalima arakatinako skovina letetetelia braadila kateteleiza ashapara karene kitatalai aruverina adule eska antina ateleiza ao destiny helper nikawaone.
Ukaione biashara yako. Rima sota yeko paya. Ukaione fedha yako. Raba saka pa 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 pa. Rima soto kopaya maande. Riko paya maande. Rizo koko pa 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 pa. Oh, rika maya maa.
Shapelebereida rina kovina akaledo jalima arekoperia rakatataya.
Riza kopra katele suva. Edila mokaya meita. La kura paubra edila.
Aiyo kazi mbele yangu nikaione.
Rizo prakaka pa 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 pa.
Shapara katakatakatia ansume ilako ilakateneiza brapapaya shalememereko vila atinato maso intalia makateteiza ripa zatune eketilato shalababara kateteleira jalia marovina kateneiso ilakatetai shapaya balida rebele pelia magaduvena asovina atelei shalababra agina nakovina eleso shatina akadidanos.
Ima zopre entele suva. Rama sakapaya. Oh, riko ya maande. Rimo ziko kopaya. Rima zoto kopaya. Minto rabaseketeye. Mezupre edila. Ramo sakapata ya maande. Rima soto. Rimandora. Baseto ikopalamande. Rikopra kadila meita. Risoko papa. Rimandora basita. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, ule mtazamo uliokuwa umebadilishwa
Ule mtazamo uliokuwa umebadilishwa ili nisipate tafsiri sahihi,
ili nisipate tafsiri sahihi, kuanzia sasa hivi, kuanzia sasa hivi, ule mtazamo ukaondoke ndani yangu, ule mtazamo wa kuona kiwanadamu, wa kuona shida, wa kuona matatizo, wa kuona kufilisika, huo mtazamo ukaondoke ndani yangu.
kuanzia sasa hivi, kuanzia sasa hivi, ule mtazamo ukaondoke ndani yangu, ule mtazamo wa kuona kiwanadamu, wa kuona shida, wa kuona matatizo, wa kuona kufilisika, huo mtazamo ukaondoke ndani yangu. Ondoa huo mtazamo, ondoa huo mtazamo.
Shalemia rokotila ateneiso rita apalato isalone likraadia leva shalene idakatuvela.
Rima zoko koprakatere sufra adila rako papa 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 riko raba seketete iko rabo sita ekopaya meita la kufra adila riko papa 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 rima ndo raba sata eko riko papa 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 rima korabasete iko rabo kataya maa riso prakatele suva edila likopra kataya meinta la suve ida rako papa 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 papa.
Every negative mindset, asomia kalita asoperia karakataya repelato atinata. You are living now. Shareko pelata ashanina kakatinako maruve ireko irakateneiza shalapa arato inata aketedeiza rapaparakateteneiza ashalo zakia kalaida repa sonia telemandovina adelez shapela atutenta alakafarai reto shamena kavila aduve eskatenai rita shamena kuveinte eskatudei liga shobia gabaga inta akaduveza rope rapapondia katinato iskaveleza shanemonsa.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nyosha mikono yako juu. Nimemwona malaika wa kuondoa upofu.
Yes.
Nimemwona malaika wa kuondoa upofu. Ataanza kupita kumgusa kila mmoja macho yake. Ramoziko prakatere suvra adila. Mazo brakataya meintala suvre ida.
La sonemante sovena reko shane itanto itakopenta aluka savena kosh brasuve eledonjka.
Ramoka prakate. Weka moyo wako utayari ili atakavyopita tu kuna kitu kitokee. Ramoziko prakataya maande. Kuna kingine nasikia, kama unaweza ukaunganisha mtu ambaye unataka macho yake yafunguke, mention jina lake, waambatanisha ambao watu nataka macho yao yafunguke. Malaika atakapokuwa na kugusa na hao watu macho yao yanafunguka.
Ramoziko koprakatele sufre edela.
La sonemande konosa vina Zakusha akamose etine kompia kata.
Usiwe mchoyo mwana wa Mungu. Hiyo ni fursa ambayo Mungu ameiachilia. Ramoziko koprakataya meinta la kuvre edela remozataye kopaya.
La sopra adida dudonske mele kimbra adida. La supe masatena kope masupe richa la kuve ipatute le kuve nakai antunemente le kraduja dina kompre nakai inflano vina andeni no kovinande likada vazuve ila kuve la kadena shodila adia vile ontone masani kanos kemele vraso titagabila adida dudash la kuvena kanto igadinai shapela babando impranokopela gadidai basopepa ipasupe papalida akatita katikatita katoto atute eskaneno reko shaka inka ankupe akupe akupe akatitai rakutetalaba retotina adida shaleba barakita dakete leso minta akabelai repa repa atilai shaleina aduve ila karate repela pelanto ila kateneiza asune entila ande libra atia rakotata ila katataya balate ashaleba shaleba bayate rekla adinanosh anshaneina kaprano vila ateleira arura ria katenekila apele bereko tila atetei shata antenina akaliato rapa dele kompia katetai asumia katila atetei reisha ashanemebelika barakatatai aropapara katakatakatai lero shanine asume na kateneiza ashalebe barakataya atule babaraketelia baratoi shaleba marakatenena rina kabele babaruvila asaledai shalababaresko inta kuvela katayabo shapena katuntei retetelebendela kranosko intele babai shabra aguve aginagons jene magadule anskanina katai rita shobiaba shaliaba bayenos lewa lokumvila adilakonsh.
Inawezekana kabisa anayetakiwa kufunguliwa macho ni ajili wako. Inawezekana ni ajili wako, kwa sababu Mungu alipofungua macho alikuwa anataka Ishmaeli ndio apate maji, lakini hakumfungua Ishmaeli, alimfungua Hajiri. Inawezekana kuna Hajiri wako anatakiwa macho yake yafunguke kwa ajili yako. Ramosikataya, nimesikia hicho kitu. Ramozivrokatarabasete yekoprakate Ramonda rabasika. Malaika anaanza kupita sasa. Malaika anaanza kupita sasa. Ramoziko koprakataya Ramonda rabasete yekopaya. Anapita kwa mmoja mmoja, anaweka mkono wake kwenye macho, anapita kwa mmoja mmoja, anapita kwa mmoja mmoja, anapita kwa mmoja mmoja, anapita kwa mmoja mmoja, anapita kwa mmoja mmoja. Rakoko pa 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 riko rabasaka pa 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 pa. Pandisha shauku yako, pandisha shauku yako, usimzuie, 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 usimzuie. Risoko pa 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 pa. Rasoko pa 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 pa. Riko koko pa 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 pa. Rizo tokopaya mezoko prakataya mesupredila rizo prakatila meita rimando rabasika. Anapita anagusa kila mmoja. Oh, kuna wengine ninaona wanarudishiwa macho yao. Raka pa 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 pa. Kuna wengine wanarudishiwa macho yao. Kuna wengine macho yao yalikuwa yameibiwa. Oh, rapa pa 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 pa. Rapa pa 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 pa. Risoko pa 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 rabasete rimando rabasika yeko prakadila meita rimando rabasete yeko paya ramosika paya mezo pra antele suva ramozito yeko prakateremondia ramozito yeko paya ramosikataya. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, mshangilie Yesu, mshangilie Yesu.
Amen. Amen.
Hapo umenishangilia mimi, hujamshangilia Yesu.
Amen.
Kwa hicho kitu alichokifanya, sidhani kama hayo makofi yanamtosha.
Oh yes. Amen.